Peoples, karibu tena, karibu tena, karibu tena, kama ilivyokuwa ada, au sio wanangu? We are back again, tupo katika session nyingine na siku nyingine kabisa iliyokuwa nzuri. Tumshukuru Mungu yule ambaye alitupa nguvu na afya tele kuweza kutukutanisha tena kama ilivyokuwa ada katika siku nyingine hii. Mpaka leo namsikia talent anazidi kuzungumza, ni kudra za Mwenyezi Mungu, ni neema yake pia nawe kukufanya kuendelea kuwa hai, kuendelea kunifuatilia na kujifunza vitu vizuri kila siku. So leo nitakwenda kuelezea namna gani ambavyo tunaweza tukafanya beat emotion, beat ya hisia actual ndio kitu ambacho nataka nimaanishe hapa. Hii pia ni mwendelezo wa request za subscriber wangu ambao walikuwa wame request namna ambavyo tunaweza tukafanya beats, okay? So leo nitakwenda kujibu ile swali la namna gani ambavyo tunaweza tukapiga beat ya emotion. So then baada ya hapo tutakuja kwenye swala la beat ya Kihindi, then tutakuja katika beat za bendi pia. Ya zile kuna mtu pia alikuwa ameuliza hivyo, nimesahau ni nani. Kwa hiyo leo nitajibu swali ambalo ndugu yangu kutoka Ujerumani pale aliuliza namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza beat ya emotion, beat ya hisia. So today nakwenda kukuletea live ni jinsi gani ambavyo nilipiga na vitu gani ambavyo vilizingatiwa, percussion na all of them, na vitu gani vya msingi ambavyo vilikuwa vimezingatiwa home kuanzia tempo na kila kitu. So nikumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, naomba subscribe. Kama basi wewe ni subscriber wangu tayari, naomba niseme asante sana kwa kuzidi kunifuatilia. Naomba like, ushare video hizi kadiri ambavyo unaweza. Pia mwalike ndugu yako, rafiki yako ambao pia ungehitaji ajifunze vitu kama hivi hapa kila siku. Lakini pia unaweza kunicheki kupitia namba 0719368745. Kama upo nje ya nchi unaweza kunicheki kupitia 255719368745. Yaani ukiwa Marekani, Ujerumani, popote pale, kama unataka kunicheki WhatsApp basi anza na namba 255. Unaweza kunipigia video call au ukanitext, then tukaweza kushare na kuelekezana mambo mazuri au kupeana project na tips ambazo zinaweza kutusaidia sisi kufanikisha malengo yetu au kufanikisha kuweza kutoa kitu kizuri, kwa sababu all in all wasanii wanapenda vitu vizuri. So kama ni producer unatakiwa ujue namna gani ambavyo unaweza kutoa vitu vizuri kabla haujaanza kupokea pesa za watu, kwa sababu kama utakuwa unapokea pesa za watu na bado hujakuwa mzuri katika production, that means utapoteza wateja, kwa sababu mteja atakuja kwako atakulipa, then akipokea kazi mbaya, that means hawezi kurudi tena. Kwa hiyo jitahidi sana uwe ni mtu ambaye unajua namna gani ambavyo unaweza kufanya beat kali, vitu vyenye quality, sound yenye quality, ili kusudi iweze kukusaidia kuendelea kupata wateja na usipoteze wateja. So bila kupoteza muda, tutasikiliza hii beat ambayo nimefanya. Ni beat ya slow motion, ni beat ya hisia, ni beat ya huzuni, you can call that. Lakini hizi ni beat ambazo ziko na kanuni fulani fulani, kwa ukizingatia basi hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa kigumu. Okay, tusikilize hii then baada hapo tutarudi. Hakuna kitu kwenye upande wa mastering. Okay. I don't know but sound inaeleweka vizuri, lakini kama jinsi ambavyo unaona sijafanya mixing chochote katika beat yangu, wala hakuna mastering, lakini nilishasema kwamba unahitaji kufanya gain staging ya beat yako before hujafanya vitu vyote vingi vingi, okay? So tempo ilikuwa ni 119.970. Nilikuwa nimeshaelezea kwa nini hizo point zinatumika. Hizo point 970 nilikuwa nimeshaelezea tayari. Kwa hiyo ni tempo ambayo kama hakuna kitu kilichotumika basi tunaweza tukaisikia ikilia kama hivi. Ya, ukisikia ni kama iko speed, ila ni kwa sababu the chords, kodi ziko ndefu.
Kwa hiyo ukisikiza unaweza ukaona kama iko speed, lakini actually haiko speed kwa sababu kodi ni ndefu. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia kitu kimoja kimoja ambacho kilipigwa hapa. Okay? Kwanza kabisa ilikuwa ni kodi. Sikiliza, kodi ni vyovyote vile ambavyo wewe unakuwa unataka. Sawa? Hii kodi ilikuwa na high, nikaitoa high. Kwa sababu ni piano. Kwa hiyo kama ni piano, sasa kama mtu anaimba afu piano lilikuwa liko high sana, that means msanii anakuwa, yani vocal ya msanii inakuwa inapambana na vocal ya piano. Kwa hiyo nimetaka kuifanya piano iwe dark ili kusudi sauti iweze kuchomoza vizuri. Hichi ndio maana ya kufanya hii. Na ili kufanya hivyo nimetumia tu preset hii hapa, hiyo hii. So nikairudisha tu hivi hadi kwenye base hapa. Ya, nikawa nimekata hizi mid, high na hizi treble. Yes. Maana ukikata sana sasa mwisho siku utapoteza uhalisia wa piano. Umeona? Yeah, kwa hiyo nilishia hapa. Na pia na huku tatoa hizi sub bass. Yeah. Okay, so kama bado ina bass, that means unaweza ukatumia quick low bass. Yeah. Okay. Tukitoa? Yeah. Actually, that's good. Okay, so hii ndio kodi ambayo ilitumika. Hii ndio kodi ambayo ilitumika. Tukisikia. Ni simple tu, haina progression ambayo ya kutisha sana. Yaani ni kawaida. Na sio lazima upige nilivyopiga mimi, unaweza ukapiga unavyotaka wewe, lakini ni vile ambavyo unatakiwa tu uzingatie. Mimi nakupa zile tips, nakupa yale maelekezo ya msingi ambayo wewe unaweza ukaenda kufanya vizuri zaidi ya mimi nilivyofanya. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tu nakupa wewe kijana mwenzangu ili uelewe na usishindwe kutengeneza mziki wowote duniani. Okay, nilisema chaneli yangu mimi itakuwa na aina zote za mziki ambao unapaswa kufanya kama producer. Kwa hiyo sitaacha kitu, sitaacha mziki wowote. Yaani kwangu ukifika utapata mziki wa aina wowote ambao utaweza kufanya. Sawa? Okay, so nilipiga hii na kama nilivyokuonyesha hapo kwenye mixing, sina ambacho nilifanya, nilikata malozi ya pianos, nikakata high kuipa nafasi vocal iweze kuchomoza, nikakata na hizi sub bass. Yeah, actually ndio jinsi ambavyo nilifanya. Okay. So unaweza ukapiga hata wewe mwenyewe. Kodi yoyote unaweza kupiga. Au unaweza kupiga hivi. Vyovyote vile. Vyovyote vile unaweza kupiga C, unaweza kupiga G, unaweza kupiga nini, unaweza kupiga vyovyote, lakini hakikisha kwamba piano zako zinakuwa hazina na makolokolo mengi ya kuimba imba huko juu, kwa sababu tunahitaji maybe vocal ya msanii ndo yani ipate nafasi, lakini pia yeye ndo awakilishe ile point ya msingi. Kwa hiyo sisi hatumii beat kuwakilisha ile point to the maximum. Tunatumia beat, lakini msanii atasaidia kutuwakilishia ile point ya msingi kwamba beat yetu tulikuwa tunataka tufanye hivi. Kwa hiyo ndio maana tumepiga simple chords ili kusudi msanii apate nafasi ya kufanya vitu vingi sana, apate nafasi ya kuweza yani kubounce vizuri katika beat. So tungeweza kupiga huku maskeli manna nini, sasa msanii angeimba wapi? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho nilipiga. Na wewe pia unapotaka kutengeneza beat ya emotion, beat ya huzuni, hakikisha chords zinakupo hivyo. Unaweza kupiga chords simple tu, kwa mfano kama hivi. Yaani hazina mambo mengi hapo, ikawa imetosha kabisa. Acha kujifanya wewe si ni nini unataka manini. Kama wao wanafanya madude mengi, sasa mimi wanajua kwa nini. Kwa usifanye kitu kama hujui ni kwa nini, kwa sababu mwisho wa siku kitakusumbua baadaye kwenye kupata matokeo mazuri. Okay? Kitu kingine ambacho kilipigwa hapa, hakuna vitu vingi katika hii beat. Hakuna kabisa kabisa.
Kingine hapa sasa, hapa ndo kwenye point ya msingi. Hapa kuna vitu vinaitwa pad. Pad ni vitu ambavyo producer wengi sana wanakuwa wanalaki, wanakuwa hawatumii sana pad, lakini pad ni nzuri sana kwenye baadhi ya miziki. Hata miziki ya Afro pop, Bongo Flava na nini zuku, pad zinatumika sana. Kwa hiyo lazima uelewe. Na pad ni hizi ndio zinaleta ile feelings, ile emotion ukichanganya na hizo chords za juu. You see? Kwa hiyo hizi hapa zimejirudia tu, sio kama zimebadilika badilika, ni zimejirudia. Yaani unaweza ukapiga kodi yako ya juu then ukacopy ukapestia katika pads, then pad unatakiwa uzipunguze zisikike kwa mbali. Kwa hata kama nikiziachia hizi pad na kodi zangu hapa juu ita sound hivi. Hapa nimekata tu high kwenye pad. Kwa sababu sikutaka high, kwa sababu kwenye high kule kutakuwa kuna vocal. Kwa ndio maana nimetoa ili kusudi vocal ipate nafasi ya kukaa, kwa sababu kila unapotengeneza beat lazima ujue vocal yako inakaa wapi. So unapiga madude mengi, vocal inakosa pa kukaa, mixing yako kila siku unaona ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, lakini kumbe tayari progression zako from the scratch inakuwa ni mbovu. Kwa hiyo jitahidi sana uwe unazingatia hivyo vitu unapokuwa unatengeneza beat yako. Kila unachokiweka unajua kwa sababu gani na kitakaa wapi na kingine kitakuja kitakaa wapi. Usipige pige tu vitu bla bla. Yeah, just love it, man. Okay, kitu kingine kilikuwa ni what is this? Hii ni saxophone. Okay. Hii nilipiga lakini nilikuja nilitoa kwa sababu fulani fulani, lakini pia unaweza ukatumia kitu chochote katika intro, au unaweza usitumie chochote ukaacha hivyo hivyo, itategemea na feeling yako. Lakini kitu kingine ambacho nilikuja nilitumia hapa, yeah, hapa ndo kwenye point nyingine ya msingi sana, percussion. Hapa nitumia percussion za Kontakt, zipo katika nini? Katika Yamaha. Zinaitwaje? Analog kit. Yeah, percussion analog kit. Hizi hapa ndio ambazo nilitumia hapa. Pia nilishasema hivi vitu vipo na vinapatikana. Kama huna access ya wewe kuweza kuvipata, it is better tukawasiliana tukajua tunafanyaje. Au kama uko Dar es Salaam nikakuelekeza ofisi zangu zilipo ukaja, kama uko mkoani nikakutumia kupitia Telegram au WhatsApp, au kuna njia nyepesi unaweza kutuma external yako ya 1 terabyte GB 500 whatever, nikaja nikakujazia mzigo wa kutosha kwa gharama nafuu. Lakini pia kama upo nje ya nchi bado unaweza kuzipata vile vile, nikakutumia au nikakutumia linki ambazo zinaweza kukusaidia wewe kupata hivi vitu. So actual unapokuwa unatumia program nzuri na zenye quality, basi ndivyo ambavyo unajitahidi kupata mziki ambao uko vizuri, okay? Hapa sasa nilipigaje hizi percussion? Percussion hazifanani, sawa? Hapa nilipiga kulingana na beat yangu, lakini wewe unaweza kupiga kulingana na beat yako jinsi ambavyo unataka iende. Kwa hiyo sifundishi hapa ili wewe ukapige kama mimi eti ambavyo nilipiga. Hapana. Kusingekuwa na muziki tofauti tofauti basi kama ndio hivyo. Kwa sababu unaweza ukafanya better than me na mimi nikajifunza kupitia wewe pia. Kwa kitu cha kwanza ambacho nilipiga hapa ni hizi. Hapa nikaongeza na hichi kichuma.
Punctual. Very simple progression. Yeah. Uh-oh. Umeona kwamba hakuna vitu vya kutisha, lakini utakaposikia kwenye mziki unaona wow. Lakini katika progression huwa tunapiga vitu simple tu, hamnaga mambo mengi. Lakini kitu kingine hapa chini nilikuja kuongezea So ili hizi juzi, hizi za juzi ilikuwa ni maswali na hii ya chini ilikuwa ni majibu. Na always nimekuwa nikisema mziki is all about the answers and question. Mziki ni maswali na majibu. Kwa hiyo jitahidi chochote unachokuwa unakipiga lazima kiwe na maswali, lakini pia hivyo hayo maswali lazima yawe na majibu. Then ndio unakuwa unapata ile ladha katika mziki wako. Sasa wengi mnapiga maswali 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 au majibu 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 majibu, alafu mwisho wa siku unaona kuna vitu vinapelea. Yeah, okay. Huku chini pia. Sasa kama umeona kwa mfano haya juu si maswali, haya chini si majibu. Sasa kama haya ni majibu, ina maana haya pia ni maswali ambayo pia yanahitaji majibu. Yaani hili swali, ili jibu, na hili ni swali, hili ni jibu. Umesi? Chiki. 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 Kwaka, chiki. Kwa hizi zikawa zinajibu chiki chiki. Na kwa sababu haya ni majibu, lakini pia hili ni swali kwa hii hapa ya chini. Ndio jinsi ilivyo. Okay, so tukapigaje? Kwa. Chukwa. Chukwa. Yeah. Yeah. Sasa pia hapa tukawa na majibu mengine. Yeah. Yeah. Hizo zikafunga. Kwa sasa unaweza ukatumia percussion zozote zile, lakini percussion ndio jinsi ambavyo zinaenda hivi. Kuna shakers humo, kuna hats kidogo, au unaweza kutumia hats, zi hats open, unaweza kutumia hizo, whatever. Ni wewe tu producer unataka nini. Okay? Producer ni wewe unataka nini, ndio kitu cha msingi. Yeah. Hapo ikawa biti imeisha. Na ukisikiliza biti yangu tu hii hapa. Oh, bisau, kuna vitu chini huku. Sorry, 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 kuna vitu chini huku, yeah. Uh-oh. Okay, sorry. Kuna vitu chini huku. Nika nimesahau. Kuna hats hapa. Kwa. Yeah. Tuntu. Unaona eh? Tuntu tu. Tunta tu. Vyote ni kwa ajili ya kupata ile groove. Sawa eh? Nikizungumzia groove, sijui ni nini. Hiyo groove ni lugha ya kimuziki zaidi ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili groove ni kama yani ni mkusanyiko wa vitu vingi ambao unalia sehemu moja na kuleta maana, ndio maana ya groove. Yeah. Hapa nilitaka ianze na kiki tu, itue kiki moja moja. Kwa, tukwa, kum, tukwa. Kiki moja tu. Pia kwenye kiki hapo ni kitu cha kuzingatia. Kiki inawezekana ikawa moja, ikawa mbili. Yeah. Tutaangalia huku jinsi ambavyo kiki nilipiga. Hiyo ndio, huu ndio mzunguko wangu mzima. Hakuna intro, hakuna chochote. Msanii anaweza kaanza na intro yeye mwenyewe. Hapa kuna vocal sasa, unaweza ukasikia.
Life goes on and on the road and To bring love, joy, peace, and harmony.
Yeah. Sasa hapa kuna kitu ambacho nilifanya ambacho wewe pia kinaweza kikakusaidia. Okay? Tusikilize. Sikiliza kwenye biti. Yaani inaleta ile ladha, ile feelings ya kwamba huu ni mziki, unaelewa eh? Sasa hapa nilifanyaje? Hizi drums pia ni nzuri sana. Nilitumia nini? Okay, 25. Nilitumia ya drums za Kontakt hizi hapa, Studio Drummer ndio ambazo nilitumia. Studio Drummer zipo hapa, hii hapa Studio Drummer ndio ambayo nilitumia. Na kwa nini ina sound hivi sasa? So kama hii ipo hivi, hii imetengenezwa. Nilichokifanya, ona nikitoa hapa, unaona, yani inakuwa inatoka kwenye beat, inakuwa kama imejitenga, haipo tena katika ule mziki ambao sisi tulikuwa tunautaka. Sasa nika add reverb. Ndio maana nilisema hivi, kila unachokuwa unakifanya lazima uwe na sababu nacho ya msingi unapiga na ni kwa nini unapiga. Usipige vitu from no reason, usiweke plugin from no reason. Kwa hiyo nilitumia reverb kwa ajili ya kupata ule ile ya kufanya kama live, lakini pia kufanya drums zangu ziwe na emotion, yani ku swing zile drum ku swing, alafu pia nikazifanya ziwe dark. Hasa kwa sababu zilikuwa na mahai, na mimi pia sikutaka beat yangu ije ilete shida katika vocal. Nilitaka beat ipate nafasi na pia vocal zipate nafasi. Nikatumia filter hii hapa, ni filter ambayo ipo katika FL kabisa. Nikazifanya sasa zile drums ziwe dark. Tusikie zikiwa zenyewe. Ona nikitoa hii, hiyo inakuwa ni mbaya, lazima itasumbuana na vocal. So nitumia reverb kwa ajili ya kutanua drums zangu, lakini pia nikatumia filter kwa ajili ya kufanya drums zangu ziwe na ukungu kidogo ili vocal ipate nafasi. Kwa hiyo kwa pamoja ikasound hivi. Yeah. Good, very good. So tukisikia kwenye beat.
My God is not the author of confusion. He has come to bring love, joy, peace, and harmony. He has come to set the captives free. And that's who he is. And that's who he is. And my love is not a condemn, them, them, them. He did not come to use and burdens you. He has come to bring the unconditional love. And that's who he is. And that's who he is. And Jesus is Lord. Jesus is King. And he
Okay. Hii ni rough vocal. So kitu kingine ambacho nilikuja kufanya hapa, nilipiga baada ya beat kwenda, nikaja nikapiga is kick and snare. Yeah. Wow. I did the same on drums, on rolling drums. So nilitumia effect ile ile, umeona ile effect ambayo nilitumia kwenye drums, nikaselect tu namba mbili namba mbili, na pia snare zangu na nini pia zikawa kama zile rolling zangu. Yeah. Hiyo yote ni kupata ile motion. See?
Ona nikitoa hizi. Nikiachia na beat, sikiliza.
My love is not a condemn.
Oh, mziki umekufa. Hakuna mziki, mziki umekufa. Ona nikiwasha hizi.
My love is not a condemn.
Hizi ni siri tu ambazo watu wengi pia hawapendi kusema, lakini mimi nitasema kwa sababu hakuna mtu ambaye atazikwa na elimu. Huzikwi na elimu, utazikwa na jeneza na watu ambao ulikuwa unaishi nao vizuri, basi pia nawe mwisho wako utakuwa ni mwisho mwema. So mimi nitasema kile ambacho nakijua ili ndugu yangu wewe kizidi kukusaidia. Actually mimi nipo katika game zaidi ya miaka 10. So na experience ya kutosha, na pia sioni sababu ya wewe kupata mzunguko ambao niliopata mimi kwa miaka 10 katika kuhangaika huko na kule, eti na wewe utumie miaka 10. Kwa sababu gani? So lazima wote tuteseke. Acha mmoja ateseke ili wengine wapite katika njia iliyokuwa sahihi. So mimi nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata elimu bure, lakini pia unapata elimu ambayo itakusaidia, ambayo haitakufanya wewe upate zile gharama za kuhangaika sana, kwa sababu mziki bwana, ukipata mtu anayekuelekeza kwa Kiswahili pia ni nzuri, lakini pia kama unaelewa Kiingereza ni nzuri, lakini au Afrika tukielekezana kwa staili ya Kiswahili inakuwa ina mata sana, inakuwa ina kitu ambacho kiko poa. Umeona bana, kwa sababu kama ningekuwa naongea Kiingereza hapa na wewe ndugu yangu ambao upo vijijini huko, ingekuwa ni hatari. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo tunafanya, tunaweza tukasikiliza kidogo jinsi ambavyo inakwenda. Tusikilize hapa kwenye nini hapa.
He's my light in my total darkness. He's my source of strength every time I am weak. And Jesus is Lord. Jesus is King. He reigns forevermore. And Jesus is King. And Jesus is Lord. And He is still reigning, yeah, today and forevermore. Do you see reigning?
Asante, asante kwa kunifuatilia. Asante sana wewe mwana subscriber wangu, asante sana ambaye umesubscribe kwa kuonyesha love kwa talent, na mimi pia nao niseme nakupenda, na pia nitazidi kuletea vitu vizuri zaidi, kuletea mambo mazuri kama haya. Mimi nikushukuru wewe ambaye umeangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikushukuru wewe ambaye umedownload hii video na kuwa nayo na kuiangalia mara nyingi uwezavyo. Nikushukuru wewe ambaye ndio mtu wa kwanza kabisa kufungua channel yangu siku ya leo. Nikushukuru wewe ambaye umesubscribe kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo. Nikushukuru wewe ambaye umesubscribe tangia niko na subscriber 30, tukaja 40, 50, 60, 100, 200, 300, 400, angalau sasa hivi tunaelekea 500. Nikushukuru wewe ambaye umenipa support, nikushukuru wewe ambaye umeuliza na ukajibiwa maswali yako. Pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukiangalia tu wala ufanyi chochote na ukapita zako. Pia nikushukuru wewe ambaye ulipita tu hujasubscribe na ukaangalia ukapita zako. Pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukicomment kila napoachia video. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukinicheki na kuniuliza maswali. Pia nikushukuru wewe ambaye tumekuwa tukiwasiliana na tupo katika group moja. Mimi sina ziada, naitwa Talent. Oh, nicheki kupitia namba 0719368745. Ambaye upo nje ya nchi anza na 255719368745. Mimi sina ziada, naitwa Talent. Tukutane tena katika majibu yanayofuata. Chao.